Kitu ambacho mahali ambacho kinahitaji ufunuo, na ufunuo unatokana na Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu peke yake ndiyo tulioachiwa na Yesu. Yesu akienda juu, akipaa juu, aliwaambia wanafunzi wake, endeni mkangoje katika chumba cha juu, na hapo nitamtuma msaidizi. Roho Mtakatifu ndiyo msaidizi wetu. Watu wengi, anataka unisikize kwa makini. Mateso mengi watu wako nayo ni kwa sababu ya kuwa desperate. Umeteseka na umekuwa desperate mpaka kuna shida ambayo ulikuwa nayo na hiyo shida ikazaa. Hilo neno linaitwa desperate. Desperate ni nini kwa Kiswahili? Wasomi wa Kiswahili. Desperate ni nini? Yaani umefikia kiwango cha kwamba umefinyiliwa mpaka umefika mwisho, yaani una namna, haujui utokee wapi. Pale ulipo umefika kwa ukuta, na kwa sababu hiyo ulienda huku ukawekewa mikono, ukazunguka huku ukawekewa mikono. Yaani umezunguka kila mahali kwa sababu wewe uko desperate. Sio kupenda kwako. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea katika maisha yako kabla hujaokoka, na ukaja pia ukaokoka ama hujaokoka, bado uko katika hiyo shida. Na ulipoanza kukimbia kule na kule, kwa sababu kitu cha kwanza hujui kuomba, kwa hivyo hujamuuliza Mungu ni nini kinaendelea ndani yako. Na kwa sababu hujamuuliza Mungu, wewe kazi yako umekuwa ni wa kutangatanga. Na kwa sababu umefika mwisho na huna namna, ila tu ni kujipeleka mahali popote kunapoombwa. Ukisikia mahali kuna miujiza unakimbia. Ukiitishwa undi la pesa uko tayari uuze mbuzi, upeleke pesa uende upone. Sasa ile shida ulioanza nayo hapa katikati, ili uvuke upande mwingine, kule umekuwa ukienda, badala shida ipungue, imefanya kuongezeka. Kwa sababu kila anayekuombea kama yeye ni false prophet, anaongezea shida yako. Pale unapoenda pengine anaenda na kuombea, anaongeza shida. Kumbe muujiza wako uko kwa imani yako, imani. Lakini sasa because of falling in the wrong hands of so-called prophets, false prophets, false teachers, false pastors, false, false, false brethren, uko sasa vile ulivyo. Na ulilipa. Hospitali ukienda unaenda unalipa consultation, unalipia madawa, unaitishwa pesa ingine sijui ni ya nini, unalipa. So kwa sababu adui anajua kuangalia, anapima, anajua unazo ama hauna, ana right hata ya kukuongezea vitu vingine, na atahakikisha maandishi ambayo yataandikwa pale wewe utayaelewa. Na daktari mwenye atapeana dawa tu ataelewa, na akiandika utaenda kusomewa kwengine, na bila shaka utatoa pesa. Na hivyo ndivyo inafanyika kwa false prophets.
People who are preaching in the name of the Lord, but not the real Lord is their Lord. Ndivyo inavyofanyika. Ndio narudi pale pale kwa Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Hakuna mahali Biblia inasema popote Yesu alipita alimwambia mtu aangushe bahasha kwanza ndiye amuombee. Hakuna. Ni katika kitabu cha Old Testament viko scriptures nyingi, lakini nyingi zinazungumzia juu ya kuvunja madhabahu. For example, Judges chapter 6 verse 25 and 26 kinaongelelea juu ya Mungu akimwongelesha Gideoni. Anamwambia achukue ng'ombe wa miaka 7 aangushe madhabahu ya Mungu wa Baala na madhabahu ya babu zake ama ya baba yake. Alafu achukue ng'ombe mwingine wa miaka 7 ainue madhabahu ya Mungu. Lakini hakuna mahali anaambiwa aangushe bahasha. Wewe unakuja hapa uje kanisani tuvunje madhabahu. Nani alikwambia madhabahu yanavunjiangwa kanisani? Madhabahu yanavunjwa huko kwenu nyumbani, pale ulipozaliwa na familia yenu, ikiwa ni kufuata maandiko. Lakini ati unakuja na bahasha hapa ati tusimame na pastor hapa tuvunje madhabahu. Chenye tutafukuza hapa ni pepo mwenye anakusumbua. Lakini chenye kilichohusika na mchanga kitafanyikiwa huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye mnaendanga makanisani, mnaenda ati kuvunja sijui, umeambiwa uje na bahasha kuvunja madhabahu ya kweli. Chenye kitafanyika, you will be disconnected with chenye kinakufuata wewe, lakini sio ndugu zako, sio nani, sio nani. Hiyo ni ya kwako. Ile spirit inakuinda. Kitu cha kwanza kama umeokoka. Maana hata mkavunja hizo madhabahu huko, nao watu hawajaokoka, watasema huyu bado kiroho. Tutakutana naye huko kwa pombe. Huyu tutakutana naye huko kwa muguka. Kuna mahali huwa tuna kambi yetu tumeweka madhabahu ya muguka. Kwani unafikiri mahali popote unaona watoto ama vijana wengi wanakula majani? Wanakula majani kama mbuzi. Wewe unafikiri hiyo ni kawaida? Kuna madhabahu ya aina hiyo inafanya kazi hapo, yao watu kula majani. Ukiona mahali kuna wingi wa ulevi, vijana wameingia kwa ulevi, yani unaitwanga nini? Unaitwa nini? Uraibu. Wengi wako katika uraibu, si pombe, si muguka, si nini, si bangi, si madawa ya kulevya. Kuna madhabahu ya aina hiyo yanafanya kazi hapo kwa eneo hilo. Yaani kuna mizimu inanenanga hapo, na utakuta kabisa hata wingi wa wanawake wa eneo hiyo wengi hawaolewi, na wakiolewa ndoa hazidumu kwa sababu ya hiyo environment, hiyo madhabahu. Juzi nikawaambia mashule mengi ambayo unaona yamezungukwa na shida aina mbalimbali, watoto kuanguka kila saa, wana faint. Mtoto ameenda asubuhi vizuri, akirudi jioni ni mgonjwa. Hiyo shule mara nyingine huenda ikawa kuna madhabahu ya mizimu, kuna kaya fulani iko hapo karibu. Na kwa hivyo, kwa sababu pengine walinunua na wakaingia kidogo ndani pasipo kujua, na wale waliowauzia wakawaficha, lazima wadai kwa sababu wanakanyanga mali yao. Na wewe sasa hujaokoka, na mtoto naye ndiye anaenda shule hapo, akikuja nakwambia mami, naumwa na mguu, kumbe alipoenda chooni aliingia eneo yao. Ndio.
Ndio nikawaambia kuwa ni maombi peke yake yatatusaidia. Kuna vitu.